Ni kichwa hiki kwenye gazeti moja la humu nchini eti mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi amempiga kofi mwanasheria mkuu Githu Muigai, kilichochochea mseto wa hisia. Wengi wasijue iweje wawili hawa ambao ni wafanyikazi wakuu serikalini wazozane kiasi cha kushikana mashati. Hii ikiwa sababu tosha iliyopelekea spika wa bunge Kenneth Marende kuamua kamati ya bunge kufanya mkutano wa dharura ili kuchunguza madai hayo, kamati ambayo itafanya vikao vyake siku ya Alhamisi wiki ijayo. Leo basi wanahabari wakaamua kumtafuta Mheshimiwa Sonko kwenye majengo ya bunge, wote kwa umoja wakimsubiri, lakini kwa muda wa saa 3 wakamsubiri, lakini wapi, hakupatikana. Lakini baadaye akajitokeza baada ya kuwasili kwenye kituo cha polisi cha bunge ambako afisa aliyedai kupigwa aliandikisha taarifa, na alipojitokeza akaamua kuelezea kilichojiri,
AG ni age ya baba yangu. Huyu mzee Sergeant at Arms ni age ya baba yangu. Mimi niko na huruma na wazee. Mimi ni mwenyewe nachukua wazee kwa constituency yangu wakiwa wagonjwa na wapeleka hospitali. Kwa nini nirudi nipige mzee kama kiongozi? Kwa hivyo hiyo tu ni porojo ya kuniharibia jina.
na ushahidi ukiwa kwenye kamera za siri za bunge. Ila afisa aliyedai kupigwa na kuandikisha taarifa ameamua kuifutilia mbali kesi hiyo.
Lakini kama mzee ameomba msamaha, kama Mungu anasamea, mimi Sonko ni nani nilete madai kuhusu mzee? Niko na madai ya ukweli kuhusu mzee.
Huku kesi hiyo ikisubiriwa kutathminiwa na kamati ya bunge, Sonko amehoji kuwa atashirikiana na wao ili kupata mwafaka, na iwapo atapatikana akiwa na hatia ya kumpiga yeyote atajiuzulu kama mbunge.
Mimi mwenyewe pia nimeandika statement withdraw. Niko pia mimi nilikuwa na mlalamishi wa kesi ambayo niliitishwa pesa kwa kupiga mtu.
Sasa ni jukumu la kamati hiyo kupekua yaliyojiri ili kupata mwafaka na haki kwa wote. Haya yote yakisubiriwa wiki ijayo. Job Mwaura, Citizen Nipashe.